Habari za wakati huu mtazamaji wa Nyamunga Media, natumaini uko buheri wa afya kabisa, na kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia Nyamunga Media, na kusihi tu kuwasha alama ya notification au alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu muda wote pindi tu zinapokuwa zimetumwa, na utakuwa wa kwanza kupata habari hizo. Lakini kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ameweza kuipeleka timu yake kwenye hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, na timu yake hiyo ya Pyramid FC imeweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Apple FC, walikuwa wapinzani wa Azam FC hawa. Na mabao haya yameweza kufungwa na Mohamed Chibi dakika ya 45, Fiston Kalala Mayele dakika ya 67 na Karim Hafez dakika ya nyongeza ya mchezo kuisha dakika ya pili. Na kwa upande wa Apple FC ameweza kufunga Dauda Saidu dakika ya 10. Fiston Kalala Mayele amekuwa ni mchezaji hatari kabisa, amekuwa ni mchezaji ambaye ni moto wake ni moto wa kuashia mbali, na ameweza kuondoka na tuzo ya mwezi Agosti, tuzo ya mchezaji bora. Amefunga jumla magoli 6 na kutoa assist 2 huko nchini Misri katika timu yake ya Pyramid FC. Lakini pia kwa upande huo huo Fiston Kalala Mayele ameweza kuipelekea timu yake ya Pyramid FC kwenye ubingwa wa Copa Egypt kwenye kombe hilo, na timu hiyo ilicheza dhidi ya Zedi na waliweza kuondoka na ushindi wa bao 1 hadi kupelekea kupata ubingwa huo. Na goli hilo lilizofungwa na Fiston Kalala Mayele dakika ya 87. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji hatari kabisa, ni mchezaji mahiri. Je, unatamani aweze kurudi Tanzania na kuja kuchezea katika timu yake ya zamani ya Young Africans pale mitaa ya Jangwani ama ya Simba mnyama huyu, kwa sababu kuna kipindi tuliona alihusishwa Mayele kurejea au kurudi kucheza katika timu ya Simba kwa mara ya kwanza. Je, unatamani aweze kurudi kucheza katika Azam FC au KMC au Singida Black Star? Timu yoyote ile wewe unatamani aje kuchezea Fiston Kalala Mayele, au unamwombea tu aendelee kucheza katika timu yake hiyo hiyo ya Pyramid FC huko nchini Misri? Usisahau kulike, kucomment na kushare Nyamunga Media ili watu wengi waweze kupata update mbalimbali za michezo kupitia channel yetu hii pendwa kabisa.